Pointi la kwanza, kuota ndoto mara kwa mara unalishwa vitu katika usingizi na kuona katika ndoto zako ukipewa madawa. Ya pili, na nasoma bila kuexplain mpaka 21, dalili za kuonyesha kwamba umerokwa ama umesaliwa familia iliyo na kichawi ama uko katika laini ya kichawi. Pointi la pili, kuhisi umebeba vitu mgongoni na kuhisi kifua ni kizito. Kuhisi umebeba vitu mgongoni na kuhisi kifua chako ni kizito. Kukata tamaa maishani na kuona kila kitu akiwezekani. Kukata tamaa maishani na kuona kila kitu akiwezekani. Hizo ni dalili za kuonyesha kwamba umerokwa. Utasoma Isaya 10:27, kitabu cha Isaya 10:27, Jeremiah 29:11 and 13. Jeremiah 29:11 and 13. Kwa hivyo pointi la tatu kuonyesha kwamba umerokwa ni kukata tamaa maishani na kuona kila kitu akiwezekani. Mambo ya Walawi 20 mstari wa 6 na Mambo ya Walawi 19:31 na Mambo ya Walawi 20:27. Utasoma hizo Biblia zote katika nyumba yako ili ujionee ile na kuambia ni nini. Pointi la nne, dalili kwamba umerokwa ama umesaliwa familia iliyo na kichawi. Kuota nyoka. Kuota nyoka mara kwa mara na paka mweusi. Kuota nyoka mara kwa mara na paka mweusi. Kuota ukiwa makaburini. Pointi la tano, kuota ukiwa makaburini mara kwa mara. Utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 28 na mstari wake wa 7 na Marko 5 verse 1. Hii ni mafundisho nilikuwa nimefundisha, lakini kwa sababu ya niaba ya ule mtu labda haukusikia, nitaje na uelewe ya kwamba ibada ya kesho inakuondolea nini. Pointi la sita, dalili ya kuonyesha umerokwa. Unaenda choo yako ikiwa ngumu, haja yako kubwa. Ukikula chakula haja kubwa unaenda ikiwa ngumu, hata kama unakula matunda, unajisaidia mafi kama ya mbuzi kwa taabu na muda wote. Wakati mwingine choo yako inatoka na damu ama inatoka ikiwa na minyoo, ama unakula chakula na unakaa muda mrefu bila kuenda haja kubwa. Uelewe ya kwamba wachawi, hizo ni dalili ya kwamba umerokwa, maana wachawi huroka chakula, hufanya mambo mengi. Nitakusomea maandiko. Kitabu cha Kutoka 22:18 inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mstari pointi la saba, sore, kutingisha baadhi ya viungo vya mwili na kuhisi kitu kinatembea tumboni, mgongoni au sehemu za mwili, either private part ama kwa nywele, ama unasikia mwili wako vitu zinatembea. Hizo ni dalili ya saba ya kurokwa. Pointi la nane, kuhisi uoga na moyo wako kudundadunda mara kwa mara. Kuhisi uoga na moyo wako kupigapiga mara kwa mara. Sawa, kuhisi uoga every time. Unapata hakuna kitu kimekustua, hakuna kitu kwako unaona kibaya, lakini unasikia moyo wako uko na uoga na unapigapiga sana. Kuona ishara za damu mara kwa mara kwa ndoto au unajikata, yani unapata wewe lazima ujikate. Kitabu cha Marko 5:25 na 34. Angalia pale utapata ya kwamba mama mmoja alikuwa anatoka damu throughout. Kwa hivyo dalili ya kurokwa ya nane, ya tisa sorry, ni kuona ya kwamba ishara za damu either kwa ndoto ama live, unapata umejikata, unasukua meno, damu inatoka. Unapata kama we ni mama, ile damu ya hedhi inaenda muda mrefu, something like that. So unapata ya kwamba hiyo ni dalili ya kurokwa. Pointi la 10, kuona unapatwa na maugonjwa ambaye hayana, na ukikunywa dawa hayaishi. Every time unapata umepatwa na maugonjwa na kila wakati hayaishi, unapata bado unasikia ukiwa mgonjwa. Pointi la 11, dalili za kurokwa 11, kuota unakojoa mara kwa mara na wakati mwingine unajipata umekojoa kwa kitanda ama umejikojolea hata kwa kiti. Yaani unaota ndoto umeenda kabisa kwa choo, unaenda kujisaidia vile watu hujisaidia, lakini kumbe uko kwa kitanda. Ukiamuka mambo imeharibika. Ni nini ambaye iko? Ni kwa sababu ya kwamba there is something inside you ambayo is not good. That's why wachawi wanakucontrol. Wachawi wana control. Nitakusomea maandiko hapa. Pointi la 12, kujipata mara kwa mara uko mahali pachafu kwa ndoto au ukiwa umeamka. Kwa ndoto au ukiwa umeamka unapata ya kwamba kujipata mahali uko mahali pachafu sana kwa ndoto. Unapata sometimes unaota ndoto uko kwa takataka, unashikashika maji chafu, unapata unaona unatembea nguo zimeshikwa na uchafu. Hiyo ni dalili ya kurokwa.
Pointi la 12, kitabu cha Hesabu 23:23 inasema na hakuna uchawi juu ya Israeli. Pointi la 13, nataka nikusomee bila ku explain sana kwa sababu ya time. Dalili za kurokwa 13, kuota ukiwa msituni mara kwa mara peke yako. Kuota ukiwa msituni mara kwa mara peke yako. So unapata ya kwamba kuota ukiwa msituni mara kwa mara tena peke yako. So unapata ya kwamba those kind of whatever ndio inakusukuma sana na ndio inakupata ya kwamba uwezi ukafaulu maishani. Kuongea usiku peke yako, pointi la 15, kuongea usiku peke yako na kupiga kelele, na hata wakati mwingine unaamuka kabisa unatembea. Kumbuka na kutajia point ambazo dalili za mtu ambaye aidha umerokwa, aidha wachawi walichukua picha yako, aidha wachawi walichukua mchanga yako, aidha wachawi wana control ama walichukua piece of cloth, nguo yako, socks, tie, nguo za ndani, vitu kama hizo. So ukiona dalili kama hizo, ujue ya kwamba uko katika area zone and danger zone, na hapo ndipo napata ya kwamba maisha yako hayako sawa. Unapiga kelele na wakati mwingine unaamuka unatembea. So unaweza pata hata unaweza kusikiza mtu unapata amelala, lakini unasikia anapiga kelele, uelewe ya kwamba hapa kuna problem, na hapo ndipo Bwana naye ataenda kutawala. Okay. Pointi lake la 15, kujipata ulikuwa umelala na nguo lakini asubuhi unapata simetolewa na si wewe umetoa, ni mapepo na wachawi wa usiku wanakushughulikia. Mfano, unakuwa umelala kwa kitanda unaangalia hivi, ukiamuka unapata umeangalia chini, umeangalia pande ile, umeangalia kwa kona. So those kind of whatever unapata ya kwamba ndio unapata iko na problem sana kwako. But God is good. Mungu anaenda kukubariki na Bwana anaenda kutenda kama utatii na make sure umekuja tomorrow. Pointi la 16, kuchukiwa na kila mtu, hata watu mliotoka tumbo moja wote wanakutenga, na hata kazini wanakuchukia. Wachawi wanarushanga mateso, wachawi wanarusha mateso. Mchawi hakuna siku anarusha kitu kizuri, anarusha mateso ili uteseke. Maana nia ya uchawi ni kutesa. Witchcraft, wanatengeneza craft ni kutengeneza vitu ambazo haziko, wanakupandikia. Wachawi, witchcraft, wanatengeneza vitu hakuna, wanakurushia. That's why unaona Biblia inasema kitabu cha Kutoka, wakati Musa alitokea Misri na akaweka vimbo chini, alipoweka vimbo chini ikawa nyoka. Farao naye aliita waganga wake na wachawi wakafanya kama Musa, lakini maandiko inasema vimbo ya Musa ikameza zote. Unaona, walitokea wakafanya witchcraft, wakacraft, wakatengeneza vitu zao. So that's why uchawi ni ya kutengenezwa. Wanaweza kutengeneza mboma yako, wanaweza wakatengeneza akili yako, wanaweza wakageuza chochote ambacho hakikukuwa kigeuzwe, wanageuza hicho ili ya kwamba maisha yako yawe mabaya. Pointi la ngapi? Pointi la 17, dalili za kurokwa. Kuishi kuna mtu amekusimamia au anakufuata nyuma yako, lakini ukiangalia hakuna mtu anakufuata. Ayubu 4 mstari wake wa 15 na 16. Ayubu anasema, na nikaona mtu lakini sikuona sura yake. Utasoma tu baadaye utaona. Unahisi mtu anakufuata, ama unasimama mahali unasikia kabisa sauti mtu amekuita jina lako ile ya ushago, ambaye hata either hiyo mji ama hiyo town hakuna mtu anaijua, ama uko tu ushago unatembea unasikia mtu anakuita. Wachawi ndio wanaletanga hiyo mateso. Wachawi wanaleta mateso, unapata ya kwamba mambo kama hayo yanatendeka kwako. Remember, ibada hii naisabaratisha kesho. Kama kuna vitu kama hizo unapitia, ukikanyanga ile carpet ya red, your life inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Pointi la 18, dalili ya kurokwa, kupiga miayo mingi mara kwa mara bila usingizi au njaa. Unapata kila saa unasikia kuhoya, wow, unashindwa hii kitu ni kitu gani? Hiyo ni dalili ya kurokwa. Pointi la 18, unapata ya kwamba wewe haujui kuko namna gani. Pointi la 19, kuona unalala bila mpango mara kwa mara, na sana sana wakati uko mbele ya watu usingizi inakuja nyingi, unapata umepatwa na usingizi ama ukiwa kwa gari, lakini wakati uko peke yako uko macho. Wakati uko peke yako haulali, uko macho mpaka asubuhi.
Yaani ukiwa peke yako haulali, lakini uingie tu kwa gari mbele ya watu, ukae mkutano mbele ya watu, uende hapa mbele ya watu, already unafunga macho na unapata unasikia usingizi mzito. This is a sign ya witchcraft ambao wamekukamata, lakini Bwana ataenda kukukomboa. Hiyo ni pointi la 19. Pointi la 20, macho yako kutokuona, macho yako kutokuona, na wakati mwingine inawasha sana. Macho kutokuona mbali, na wakati mwingine inawasha sana. Usifurahie sana kuona mtu ako na miwani. Wengine walirokwa, haoni chochote. Niliombea mama moja ambaye operation yake ilikuwa aende Monday, tukafanya ibada ya Jumapili, akapona immediately. Na saa hiyo Sunday ile alifuata, nikarealize ako na macho nne. Nikamuuliza ni ngongo si ama ni macho nne? Akasema ni macho nne, nilifanyia operation ya macho na sasa siwezi ona vizuri. Bwana akaniambia mimi ndio nilimponya mgongo. Alikuwa afanyia operation ya kiuno. Bwana akaniambia kama niliponya yeye hiyo, ponya yeye macho. Nikatoa miwani yake na nikamrudishia, nikamwambia umeona. Hata sikumuuliza tena, nilimuuliza Sunday iliyopita. Unajua mimi I'm a very fun man of God. Naweza kosa kukufuatilia sana because mimi sijawahi doubt Mungu. Na sijawahi omba Mungu akakosa kutenda. That's why umeona naweza nikakwambia nikakosa kufuatilia kwa sababu sijawahi doubt Mungu. Sijawahi omba Mungu akakosa kutenda. Mungu hajawahi niongelesha akakosa kutenda. So Mungu akiniongelesha uko sawa. Hapo na kuanga najua totally uko sawa na Mungu anatawala. Ngoja uone zile testimony zitakuwa kesho. Ngoja uone zile testimony zitakuwa kesho. Na zitakuwa kesho kwa ibada ya Jumapili iliyopita. Wacha uone sasa hii ya Sunday hii ya kesho, uone ile miujiza itatendeka kesho. Wewe kuja kama uko mgonjwa, miguu, kichwa, figo, mbafu, uzazi, kansa, ukimwi, pressure, sukari, wewe kuja tu. Yaani mimi nakwambia kile utaona utashukuru Mungu useme hakika nimeona Bwana akitenda. Kwa sababu Mungu aliniongelesha akaniambia mvua itanyesha tarehe 15 na ikanyesha. Mungu alinionya akaniambia enda waambie serikali mwezi wa 3 kutakuwa na shida. Na nikiwa naomba kabla sijamaliza 45 days, Bwana akaniambia utafanya hivi, enda waambie serikali waite hao watu wakae chini na wao, hao watu wa upinzani. Si lazima president ya meet na Raila, hapana. Si lazima Raila meet na president, hapana. Lakini wale wadogo wake, wale wadogo wake na wale wadogo wa president wanakaa tu wanasema hatuna haja ya kuandamana kwa barabara, hii itarekebishwa na hii itarekebishwa na kila kitu kitakuwa sawa na tunaendelea mbele. You see? Na nilipowaambia hivyo, sasa unaona saa hii kuna mfutano. Kuna mfutano mkubwa. Na nataka niwaambie tena watu wa upande wa upinzani na watu wa kiserikali, kaeni tu chini. Maneno hii yote, hakuna maneno mazito hapo, hakuna hata sioni katika ulimwengu wa kiroho, hakuna maneno mazito. Kwa sababu mfano huwezi laumu kitu fulani kifanye hivi na wewe mwenyewe hiyo kitu fulani hauna uwezo nacho, lakini ni kubalance tu. Hii yote ni kutafutia watu kazi na hii yote ni kutafutia kila mtu nafasi yake. Sasa Mungu anasema ya kwamba kuna masikizano ambayo inakuja. Narudia tena, kuna masikizano ambayo inakuja. Kuna masikizano inakuja. Believe me. Kuna maongeo inakuja. Kwa hivyo Mkenya wewe usiwe na shaka. Hata nimekuambia vizuri mambo ya Monday ya maandamano. Wewe usiwe na shaka na hiyo. Utajua kesho jioni. Utajua kesho jioni. Kile niliona kukiwa kuko clear. Niliona kukiwa kila kitu iko tu sawa. Niliona ikiwa imesimamishwa. Kwa hivyo mimi niko na hakika Mungu hajawahi ongea na akakosa kutenda. Just watch and wait. Watch and wait. Vijana wale mko tayari kutusha mawe na kuanza kusumbua watu kwa biashara, tafadhali don't do that. Usifanye hiyo. Hiyo kitu imepitwa na wakati. Hiyo duka unapomoa ungeandikwa kazi, ufanye hapo watoto wako wakule kwa amani, wakule pesa za amani. Bibi yako akule, mama yako akule, ndugu yako akule, na maisha isonge mbele. Hao watu wote hawana kazi. Nikifungua ka biashara ashikilie, mwingine afungue ashikilie, hivyo hivyo. Wale watoto wamepata hiyo, na Kenya tumesonga mbele. Tusitumie njia ambaye ni ya kumwaga damu, njia ambaye ni ya kufuruka amani, njia ambaye ni ya kufanya whatever. Hiyo imepitwa na wakati, kwa sababu economy yetu ndio hii mnasema ni mbaya. Watoto ndio hawa corona, tumetoka ndani ya corona, tumeingia kwa election, tumetoka ndani ya election, hata nchi haijapona.
Tuangalieni na macho mawili, na ninawaombea usiku wa leo game itageuka. Ninasikia kabisa kwa roho wa Mungu usiku wa leo, naona kamkutano mahali watu wanazungumza, naona watu 8 wanazungumza. Narudia tena, naona watu 8 wanazungumza, naona watu 8 wakizungumza, wakisema tumeamua tuende kwa njia hii na hii na hii. Mark my word, na utajua. Nataka nichukue simu yangu, nimekusomea point mpaka 20 dalili ya kurokwa. Nikusomea.